Vita vya fikra na athari zake kwa Waislamu. Tumeanza kuona manhaji ya kikafiri inavyofanya kazi katika kizazi cha Waislamu. Sina basi maisha ya kutosheleza mahitaji ya kinyama. Ulaya, haya ni maisha yapo sana Ulaya. Naweka vizuri, watu hawajuani Ulaya. Ulaya hamna kilio kama huku kwetu. Kule hamna. Fulani amekufa, hata yule anayehusika anakwenda kwenye huduma ya kuzika. Nyumbani kwangu kuna maiti bwana. Can you do it? Yes. How much? Which class? The low class. Anapigiwa hesabu, analipa. So you just go to the left room is there. Wanakuja beba maiti, kesho atakuja uliza mmemzika wapi? Wanasema hapa, ataweka shada la maua na kusema sorry, rest in peace. Anaendelea na kazi. Imeisha, anaendelea na kazi, anakushangaa huko hamna kazi, matanga siku tatu. Kule bana wa mlango wa pili hajui kama umefiwa. Zimepita miezi minne ndio mnaulizana, oh, your grandfather, oh, sorry, died long time ago. Died. Ya mlango wa pili hajui umefiwa. No time. Na yeye ukimwambia bwana miezi mitatu amekufa hasangai. Saa sorry, sorry, let him rest in peace. Hawasalimiani. Hizi salamu ndizo zinaletwa ku hi hi. Sasa hi ndio mnaambia je, ujambo ndio mnaambia hi hi. Huku kwetu sasa ni maisha mazuri ya kizungu. Ndugu yangu mmoja alikwenda mtembelea mwanaye. Katoka, ni Muislamu mwenzetu, kazoea maisha yetu haya nini. Mwanaye yuko Dar, ana wadhifa serikalini, kaenda mtembelea. Amekaa mwezi, kurudi anasema nimeshindwa. Vipi? Sasa mpaka na mwanangu namuuliza, hamna majirani? Maana mwezi mzima sijasikia jirani anagonga hodi walau kuuliza humu ndani ya mjambo. Mtoto akajibu sana, mtoto anacheka. Maana sisi tumezoea kutoka masjid alfajiri, hujambo, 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 hamjambo. Mwezi mzima kule hamna mtu wa kusema. Yeye mwenyewe tukitoka hivi. Namwambia mwanangu, huna majirani? Sema wewe mama, hapa upajui, twende, tunaenda mjini, tunarudi na gari. Kule ukikosa chumvi nenda dukani. Ni kila basi. Ndivyo mtoto anafundishwa kutosheleza mahitaji yake ya kinyama tu. Basi. Mwaka mmoja nasafiri, niko second class. Wakati treni nzuri, nimepanda pale Tabora, nimepangwa chumba na kijana mmoja hivi, yeye kapandia Kigoma, tukapangwa chumba kimoja. Sasa mle ndani tukawa vijana vijana, story yako na kitabu chake anasoma novel. Mashetani bwana, maibilisi, mengine ana mguu mmoja, si nini nini. Yule kijana bwana kama hayuko na sisi, yeye anakula novel tu. Pakifika kwa kuchekesha atatutizama, akenua kidogo meno, arudi kwenye novel. Tunazungumza mashetani, maibilisi.
Mchana mchana hivi akafunga kitabu. Akasema, bwana, nakusikilizeni habari ya shetani, mabinti wanaenda uchi, sijui nini nini nini. Ninyi hapa Tanzania shetani mnamsoma, mnamsoma. Ulaya shetani tunamuona sisi bwana, ukitoka tu barabarani shetani unamuona. Ninyi mnalaumu wa dada zenu, dada zenu bado wanavaa staha. Staha na sanaa. Kule Ulaya bwana, sokoni anakwenda mwanamke ana nguo ya ndani na ya kifuani basi. Unaonaje? Na wewe ndio utashangaa, na ukishangaa unajua wewe mgeni hapa. Anakwenda lemea nyanya, vitunguu, wewe ndio utababaika. Ni syllabus inaanzia kumfanya mwanadamu asiwe mtu. Mtoto mdogo anaanza kutayarishwa asiwe mtu, anaondolewa hisia za kiutu. La tatu, mtoto mdogo anaanza kutayarishwa. Charles Darwin katika evolution hakusema tu mwanadamu alitokana na nyani, lakini survival of the fittest, kwamba mwenye nguvu ndiye atakayeishi. Unfittest will be perished by natural selection. Mwenye nguvu ndiyo atakayeishi. Wazee wengi wakistaafu wanakufa mapema sana. Kustaafu maana yake nenda kafe polepole, hufai tena wewe kuwa hapa. Naelewa vizuri? Nilikuwa Sengerema Jumapili, Jumamosi. Nimezungumza, tulikuwa na Amiri, ndio. Tulikuwa na Amiri, si Jumamosi, Jumapili. Amiri katoa mada yake, nikazungumza haya maswali. Mzee mmoja akauliza swali kwa uchungu nje kabisa ya mada. Anasema, ustadhi, mimi usinione hivi. Mimi nilikuwa nafanya kazi TANESCO. Mimi ndio nimeweka nguzo za umeme kutoka hapa Sengerema mpaka Geita. Mimi beba maguzo, chimbia nguzo kupeleka Geita. Lala mapolini, acha familia. Nimestaafu ustadhi, wamenipa sijui 200,000. Sina uzuri. You are unfittest. Hufai, nenda kafe. Ndo kanuni hizo, hufai. Basi tukampa pole na kumfariji, Allah yupo. Sasa sina kitu. Kwa uchungu, maguzo ana nguvu. Alipopukusuka kidogo ikaonekana nguzo hawezi kubeba, maana hana nguvu, afya hawezi kuishi. Survival of the fittest. Wenye nguvu ndio watakaoishi. Weka vizuri eh? Simba bwana ataisha akiweza kukamata. Akishindwa kukamata atakwenda polepole, atakaa chini ya mti mpaka kifo kimkute. Hakuna simba atakayekamata huko amburuzie. Akishindwa kupambana na isha na twiga na swala na nani, nguvu zimeisha, ataingia mtaani. Ataingia mtaani. Mnyonge wake wa mwisho ni mwanadamu. Akiunguruma tukiri, anamkuta kaka hapa, wala hakimbii. Atamkuta amekaa hapa hapo. Mwanadamu hakimbii, miguu inacheza. Na hizo nazo zikiisha, hakuna bwana atakayemsogezea.
Na maisha ya binadamu leo ni hivyo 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 hivyo, huwezi kutoka, utakufa pole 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 pole, mpaka unyooke gii, wasikie na harufu, waseme mbona harufu, ulikufa juzi. Waislamu ni syllabus. Peleka vizuri, ni syllabus, survival of the fittest, kwa sababu asili ya mwanadamu ni nani? Ni nani? Ni mnyama, hana namna, huwezi ukategemea msaada, hamna. Leo mtu anakabwa kap, piga kelele, ananikaba. Watakachofanya watu ni kucheka tu. Aisa, jamaa limemkwida bwana, hamna inakuja kukusaidia hata huyu. Ukishakwapuliwa ukaachwa hai, tunakuzunguka. Eh bwana, nini wampiga simu na shinga, naye alipiga namba 2 namba 4, hakuna anayesogea kusema anaweza akakusaidia kupambana. Survival of the fittest. Sina vizuri, ni syllabus. Mwanadamu asili yake si hivi, si hivi, ametengenezwa. Kenya ameingia Somalia. Waislamu msidhani hawa marais mambo mengine wanafanya hawana akili. Kwamba hivi Mwai Kibaki mbona nchi yake maskini kaipeleka tena Kenya kupambana na Al-Shabaab? Uhuru Kenyatta yuko The Hague, sijui Ruto yuko The Hague, sina vizuri. Naye anaambiwa sasa na wewe tukupeleke. Mimi na umri huo sasa nenda Somalia, tunasaidiana. Sema yeye vijana mguu sawa, Somalia geuka kwa mwendo wa kasi, tembea. Sasa mnabaki mzee wetu vipi? Anajinusuru yeye, asiposema nendeni anakwenda The Hague. Na hamna yoyote atamtetea usiende The Hague. Atatoa hotuba Amerika, Al-Shabaab wanatishia amani ya Kenya. Na lini walitishia? Miaka yote wanapigana, wametishia lini? Sisi hatuendi Al-Shabaab, hatuendi. Marekani madini yote anachukua, uranium kule kusini Msimbati anachukua. Nasema wewe huendi, wewe huendi, wewe huendi. Huendi. Unaendaje maskini dhahabu anachimba yeye, anakuambia nimepata kilo 10. Yeye ndo anachimba, yeye anakuambia kilo 10. Huna namna yoyote ya kuthibitisha kachimba kiasi gani. Huna. Unasema hizo kilo 10 mheshimiwa, ushuru wake ni 3%. Hizi hapa. Anarusha ndege tani 2. Wewe anakuambia kilo 10 kachimba. Fanya fyo. Ndio nikasema usione marais wetu hawa ukalao yeye ajui. Yeye anajua. Ukishakaa ndo unagundua kumbe Ikulu ndio namna hii. Sasa mzee umekaa, tunashukuru bwana umeshinda. Hebu soma haya mambo yetu haya, soma. Unapewa sasa kitabu, kadri unavyosoma pressure inapanda. Sasa soma pole pole, soma. Sasa hapa gundueni gesi, gundueni nini, bado watoto watakaa chini, watasoma chini. Nyinyi mtatengeneza slogan, kauli mbiu, mshahara duni, nini? Mshahara duni, kodi kubwa, mfumuko wa bei, Pigo kwa wafanyakazi. Mtaandika slogan miaka 100. Naelewa vizuri? Ni syllabus. Dunia watoto wanatayarishwa hivi. Wanatayarishwa. Ukishakuwa mnyama basi utakuwa huna Mungu, huna huruma, huna nini. Na mtoto anatayarishwa. La 4, la 5, la 6, la 7 anatayarishwa. Shule zetu za msingi zimeongezewa masomo na vitabu vinavyotumika kusomeshea hivi hapa. Hivi hapa, mtoto darasa la pili anafundishwa mahusiano kati ya msichana na mvulana, darasa la pili. Hiki hapa. Kitabu cha darasa la pili anafundishwa kujamiiana mvulana na msichana, shule za Tanzania, kitabu hiki hapa. Na kimethibitishwa na mwenyekiti wa TACAIDS. Hiki hapa. Usalama katika mapenzi, darasa la 5, hiki hapa. Mtoto anafundishwa kufanya mapenzi, lakini mapenzi salama. Hiki hapa. Mahusiano ya kimwili, kitabu cha 3, hiki hapa, darasa la 3. Hiki hapa. Mtoto anasomeshwa elimu ya kujikinga na ukimwi, darasa la 5. Darasa la 5. Tizama hiki kisha uniambie, unaweza ukasoma na mwanao? Ukishindwa kusoma na mwanao kitabu hiki, jalia mwalimu yuko darasani anasomesha. Sheikh Hussein, hii picha utasoma na mwanao. Sasa hii mwalimu anasomesha darasani, anawaonesha na hii picha, kila mtoto ana kitabu chake. Darasa la 5. Mzee ameshindwa kutazama picha, akashindwa kutazama, mtoto anatazama live. Darasa la 5 anatazama live ya baba yake na mama yake. Unajishaua wewe sasa, kumbe ndio inakuwa hivyo. Na mwalimu akiwa muhuni mcheze anaongeza na chumvi. Anasema haya, msichana pita mbele, chora nione, na wewe mvulana chora, mnaanza kuchora. Darasa la 7, miaka 14, kwa sheria ya nchi huyu bado mtoto. Humu ndani anafundishwa namna ya kutongoza. Ukitaka kumtongoza msichana mara ya kwanza msichana akaumbwa na aibu, atauma vidole, weka bana mkabana hapa hapo.
Inna lillahi.
Elimu ya ukimwi darasa la 6. Anasomeshwa mtoto darasa la 6. Nilipofoka wakati fulani, wakasema hapana, wanajifunza kujikinga na ukimwi. Ukisubiri wao wakubwa bwana utachelewa. Tunawafundisha kujikinga na ukimwi. Nikasema sawa, ni lugha tu Waislamu, ni lugha, ni lugha. Siku moja jogoo, hadithi za zamani zile, jogoo kapika wali wake mzuri, kafunikia. Umesikia hewa? Asubuhi kapika wali wake kafunikia, akafunga nyumba yake kwa funguo, funguo akazificha chini ya kapeti pale mlangoni.
Akachukua jembe lake anakwenda shamba. Njiani akakutana na sungura. Anasema, rafiki yangu, mimi naenda shamba, nitarudi saa 8. Isiwe hii safari yako bwana unakusudia kuja nyumbani kwangu unilie wali wangu. Maana yake nimepika wali, mimi nimefunikia kwenye kabati pale kushoto, nimeuweka pale. Sufuria nyeupe, mfuniko wa bluu. Usile wali wangu utagombana. Mlango nimefunga, lakini funguo iko chini ya kabeti. Hivi unamkataza asile, unamfahamisha? Hivi jalia hata wewe, hivi ujumbe gani unapata? Sasa yule akasema, mimi nimekukataza mara ngapi? Nimerudia mara 6, usile wali wangu, usile wali wangu. Hivi ulikuwa unanikataza? Funguo chini ya kabati. Wale kabatini kushoto kuna sufuria nyingi, lakini wenyewe una mfuniko wa buluu, na mimi tarudi saa 8. Sasa unakataza, unafahamisha. Sina vizuri. Huyu mtoto huyu darasa la 5 la 3, unamkinga, unamchagiza, unataka kweli asifanye, unataka afanye. Ndio. Sasa ukiona shule zetu leo darasa la 4 mimba, la 5 mimba, tena mimba zenyewe mpaka na walimu wanatia mimba wanafunzi, ni syllabus. Sina vizuri, ni syllabus. Mwalimu mwingine akishasomesha, kuna visichana vibinti dhaifu, sasa njoo tufanye majaribio. Ingawa ni kesi chache za mwalimu wa kike kutembea na mwanafunzi wa kiume. Mimi maisha yangu nimesikia kama kesi 3 tu. Haya. Binti wa kike mwalimu wa shule anasomesha masomo haya haya. Sasa alama za mtu aliyepevuka darasa la 7 kaitwa kijana vua shati, wanaonyeshwa misuli ile, mikunjo minini, ubaunsa ule. Kumbe na mwalimu anatizama ile misuli inamuingia, inaharibu ubongo wake. Ni mwalimu. Sina vizuri. Kesi kama hii primary school, unachotarajia kwa mtoto ni kitu gani? Sasa chukua haya yote yanayofanyika shuleni, changanya na yale anayoyakuta nyumbani. Naelewa vizuri eh? Changanya na yale anayoyakuta nyumbani yasiyo rasmi. Changanya yasiyo rasmi. Halafu ongeza sisi wenyewe nyumbani wenye watoto na sisi tunavyowachanganya kisaikolojia. Nyumbani kwetu watoto wote wanajua wazazi wangu elimu anayoipa umuhimu ni elimu ya kizungu, ni ya kizungu. Manake ndo mtoto anaona anaamshwa alfajiri, anasimamiwa, kapiga mswaki, kanawa vizuri, nguo zake za shule zimenyooshwa, hela ya kula shule anayo, school bag lina vifaa, lina vitabu, na wenye uwezo zaidi school bus inampitia. Mtoto anakuwa anaelewa hivyo. Akitoka shule anarudi nyumbani, anakuta chakula, anaambiwa nenda madrasa, na ile madrasa nayo anaiona. Kiatu cha madrasa hakitazamwi kama kina dawa, Nguo anazokwenda nazo madrasa hazitazamwi kama amechezea matope siku 4. Haitazami madrasa anakwenda ana daftari, ana juzuu. Sina vizuri. Anatazama. Na hata pale akisema mama, suruali yangu ina matope, anaambiwa nenda hivyo hivyo. Si ndio? Mtoto anaanza kuelewa, aha, kumbe mahala panaponibana na kunishika ni shule. Madrasa bwana haina umuhimu huo, haina. Mtoto bado tena hivi anafahamu, anatazama mzazi anapoandaa graduation, mnaitwa wazazi, tunafunga shule, fulani wa kwanza. Mzazi ana shada ya maua, nyumbani kutapikwa kuku, kila mtu akija ataambiwa bwana, kawa wa kwanza, kawa wa kwanza. Mtoto yale ya mashada ya kuku haoni hata anapokuwa wa kwanza madrasa. Sana ataambiwa jazakallahu khair, endelee hivyo hivyo baba, utakuja kuwa shekhe wetu, Na ile shekhe wetu ni ya kadei, utakuja kuwa shekhe wetu. Wakishamaliza kumtengeneza kiasi hiki, katengenezwa kweli kweli, anapokewa form 1. Form 1 anapokewa. Huyu bwana amefaulu huyu, muendeleze. Sisi huku tumemaliza pati yetu, wewe endeleza. Anaingia sekondari. Sekondari miaka 15, 16. 16 ni kijana, ni binti mkubwa sasa. Mwili wake umepitia mabadiliko. Anatengenezwa katika namna ambayo hakutengenezwa huku primary school. Sasa sekondari nayo ina mambo makubwa kuliko haya. Ijumaa ijayo.